How are you? Ni? Good evening, good morning, good afternoon, wherever you are. Mko sawa? Mi pia niko sawa. In fact, anyway, Saturday, Friday tutakuwa Djibouti. Sisi tutakuwa huko. Unajua hao watu wakubwa kubwa kama mnaenda mahali lazima intelligence itangulie before mambo ifanyike. So I'm lucky that not that I'm lucky, hivi ni mpango ya Mungu. Sisi ndio tutafika kule Djibouti, tuangalie rada iko aje huko on Friday. Manake Raila Amolo Odinga watakuwa huko with 100 MPs. Sisi tunamwombea tu. Mimi siwezi ombea mtu mbaya. Mtu kama anataka kitu, sasa mbona umuombe vibaya? Si unaombea tu vizuri apate. Because mimi hata akipata sipopata, hakuna kitu itachange kwa maisha yangu. Hakuna kitu itaongezeka. Maisha ni ile ile. Anita Dave, you are doing sanitization ukiwa wapi? Where are you? Hii sanitization unafanya ukiwa wapi? Je, are you acting ama ziko serious? We need to know that. Uzuri ulisa kuja online ukaomba msamaha kwa fans wa Senior Dave. Hapo nimeshukuru sana. Lakini don't joke with Senior Dave. Senior Dave is very very handsome na wanawake wengi wanamtangaza nashindwa, mbona unacheza na feelings za Senior Dave. By the way, Senior Dave amekupenda sana. Senior Dave really loves you. Yaani hataki kukukosea, hataki maneno mbaya mtu akuongelelea. Senior Dave loves you. Amekupenda ile hali ya juu. Yaani hata nashindwa amekupenda aje, umemfanyia nini? Yaani amekupenda hataki hata mtu akuguze hivi. Lakini have you umerudi ama bado uko huko nje? Na kama uko huko nje unafanya nini? Rudi tu kwa Senior Dave pale. Unajua hata itakuwa rahisi hata kufanya hizo my loyalty test unafanya, mambo itakuwa sawa. Lakini uko wapi? Hiyo loyalty test unafanya ukiwa wapi mama? Mama Cynthia. Sirudi tu kwa senior, mimi nitashukuru sana. Maanake najua, mimi sijui kama umerudi, mwenye amejua umerudi ataniambia hapa. Lakini mimi sidhani kama umesharudi. Ndio maana nilikuwa naomba rudi tu kwa senior pale, mfanye kazi pamoja, muendeleze maisha yenu pamoja. Maanake Dave amekupenda na ukichelewa utasikia Dave ameoa mwanamke mwingine. Utasikia? Manake hata ashinda Dave, how is Dave surviving kama you are not there? Kama Dave ni miti, yeye anaanga feelings. Eh? Uone huyu Dave anaanga feelings sana wewe hata wewe mwenyewe unaanga feelings. You know, hata sasa useme uko na you are pregnant. Hiyo pregnancy ndio inataka hiyo kazi ifanyike vizuri, ifanywe vizuri. Kama wewe unanga feelings. So I'm just advising you, requesting you urudi kwa Senior Dave kama hujarudi. Kama ulisharudi ni sawa. Lakini kama hujarudi, please nakuomba Mama Cynthia, bibi wa Dave, the beloved wife Senior Dave. Nataka ujue Senior Dave amekupenda sana. Senior Dave amekupenda sana. Na wacha nikwambie, watu wengi hapa duniani watakangi kama mtu anaendelea vizuri na bibi yake. Sasa mimi naomba tu, kama hujarudi kwa Senior Dave, rudi.
Maanake hata sahii dressing code is null and void. Unavaa sleeveless, unaenda kufanya sanitization sleeveless. Hapa iko nje. Hiyo sio poa. Vaa venye, rudi kwa Senior Dave, vaa venye ulikuwa unavaa. La sivyo, hata Senior Dave utampea fitina, achana na wewe asikusaidie. Jana nilishangaa. Jana nilishangaa. But I'm coming up that analysis. I'm coming up that analysis. Wanawake wanatusumbua. Ndio maana mimi nasemanga, mtu ambaye hajaoa akiona hizi vitu zinafanyika, huwezi tamani kuoa. Unaacha sasa hiyo kitu kae bwana. Unajua wengine hawezi kaa na mke ama bwana for 2 hours kama wanaonana tu, wanaona tu kama hiyo ni mzii wengine mbele yake. Nini inaleta hii shida? What's bring these problems? Kitu gani inaleta haya majanga? You lack of trust. Unajua what ya, what, hey, mimi sidhani mtu anadhulumu vile venye wanawake wanadhulumu. Sijui mimi pia nitadhulumiwa vivi. Manake mimi number one, mimi nakwambia tu, better unijue, ujue in and out. Mimi hakuna mambo sijui na nanyenyekea, sijui bado na kubembeleza. Mimi nakumaliza. Nikupate una cheat, hii nakwambia vizuri mapema, kama maybe naweza tamani kuoa msichana moja kutoka hapa online, lazima ujue mimi ni nani. I finished you. Hakuna haja nikutume nyumbani, sijui kwenda, sina kutolea nguo nje. Oh, hiyo ni ujinga. Mimi nakupiga risasi. Na nikupiga risasi, sikupigi hapo kwangu. So, my fans, mambo ni magumu hii Kenya. Things are very, very, very difficult. Senior Dave, mimi nakuomba tu Mungu akulinde mahali popote uko na akulinde kwa hii kazi unaenda kufanya ya OCS. Manake huyo OCS is not a joke man. It's a no go zone. It's a no go zone. It's a no go zone. It's very dangerous. Do you know the meaning of OCS? Do you know the meaning of OCS? Na kuombea ufanye hiyo kazi venye inastahili ili jambo mbaya isitokee. Bye bye. And let me to the next episode. Anita, kama hujarudi nyumbani, rudi kwa Senior Dave. Because najua we are suffering, your dressing code is bad, mwili yako imeharibika, yani ume nini, yani uko rough rough. You're very rough. Rudi kwa senior, please. I beg you. Bye bye. Subscribe. Don't forget to subscribe my YouTube channel because that's the only way you can support this our mission. Bye bye.